Habari yako mtazamaji, karibu tena NatureMed Supplies kwenye chaneli yetu inayohusiana na masuala ya afya. Leo tutazungumzia uzazi wa mpango. Ni nyenzo muhimu katika kupanga familia bora na kuhakikisha afya ya mama na mtoto. Kuna njia za asili za kupanga uzazi bila kutumia dawa au vifaa vya kisasa. Katika video hii nitakueleza kwa kina kuhusu uzazi wa mpango wa asili, jinsi unavyofanya kazi, faida zake za kiafya na changamoto zinazoweza kujitokeza. Ikiwa unatafuta njia salama isiyo na madhara ya homoni na inayotegemea ufahamu wa mwili wa mwanamke, basi video hii ni muhimu sana kwako. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Salia nasi hadi mwisho ili uweze kupata maarifa muhimu. Uzazi wa mpango wa asili ni mbinu zinazotegemea maumbile ya mfumo wa mwanamke ili kudhibiti nafasi ya kushika mimba. Tofauti na njia za kisasa kama vidonge, sindano au vipandikizi, hizi ni njia zinazotegemea maarifa ya mzunguko wa hedhi, dalili za mwili na mawasiliano ya karibu sana kwa wanandoa. Hatua ya kwanza ni faida za uzazi wa mpango wa asili. Uzazi wa mpango wa asili una faida nyingi ambazo hufaa kuwa mbadala wa njia zile za kisasa. Faida ya kwanza, hukuza uelewa wa mwili. Mwanamke hujifunza zaidi kuhusu mzunguko wake wa hedhi, afya yake ya mwili na alama za mwili zinazoashiria siku za kubeba mimba. Faida ya pili ni usalama kwa mwanamke anayenyonyesha. Njia nyingi za asili zinaweza kutumiwa na wanawake walio katika kipindi cha kunyonyesha bila kuathiri utolewaji wa maziwa ya mama kwa mtoto. Faida ya tatu, huimarisha mawasiliano ya wanandoa. Wanandoa hujifunza kushirikiana kwa ukaribu katika kupanga familia yao kwa kutumia mbinu hizi salama. Faida ya nne ni njia za asili na za kisaikolojia. Haziathiri mazingira ya kukua, hazihusiani na kemikali au vifaa vya plastiki kama kondom na vipandikizi. Hata hivyo, ili kufanikisha matumizi ya njia hizi, inahitaji nidhamu ya uelewa mkubwa sana kwa mwili wa mwanamke. Hatua ya pili ni njia za uzazi wa mpango wa asili. Ni muhimu kufahamu njia hizi kwa undani ili kuweza kujua matumizi yake kwa ufasaha. Njia ya kwanza ni ya kalenda. Hii ni njia inayotegemea kurekodi mzunguko wa hedhi kwa miezi kadhaa ili kutambua siku ambazo mwanamke anaweza kushika mimba. Ovulation hutokea takriban siku ya 14 katika mzunguko wa kawaida wa siku 28. Kipindi cha kubeba mimba huanza siku chache kabla na baada ya ovulation. Hivyo wanandoa wanaweza kupanga kutumia kinga au kuepuka kujamiana katika kipindi hiki. Ili kufanikisha njia hii, unahitaji ufuatiliaji wa karibu juu ya mzunguko wa hedhi angalau kwa miezi 6 ili kupata wastani wa mzunguko wa hedhi kwa mwanamke. Matumizi sahihi ya njia hii yanaweza kuwa ni magumu kwa mwanamke ambaye hana mzunguko mzuri wa hedhi. Njia ya pili ni joto la mwili. Hii inahitaji kutegemea ufuatiliaji wa joto la mwili ambalo hubadilika baada ya ovulation. Kabla ya ovulation, joto la mwili huwa chini takriban 36.1 hadi 36.4 centigrade. Baada ya ovulation, joto huongezeka takriban 0.3 hadi 0.6 centigrade, ikimaanisha kwamba mwanamke hayupo tena katika kipindi cha kubeba mimba. Hatua hii inahitaji kupima joto la mwili kwa usahihi kila siku asubuhi kwa muda mrefu ili kupata mwelekeo sahihi wa mzunguko wa hedhi. Vitu kama maambukizi ya magonjwa, usingizi duni au msongo wa mawazo vinaweza kuathiri matokeo haya ya joto la mwili. Njia ya tatu ni ute wa mlango wa kizazi. Ute wa mlango wa kizazi hubadilika kulingana na hatua za mzunguko wa hedhi. Siku za kawaida, ute huwa mzito na mweupe. Karibu na ovulation, ute huwa mweupe na ang'avu, unaoweza kuvutika katika kidole na kidole kama ute wa yai. Baada ya ovulation, ute hurudi kuwa mzito na usiovutika. Mwanamke anaweza kutumia dalili hizi kubaini siku zake za kubeba mimba na hivyo kuweza kupanga uzazi wake ipasavyo. Njia ya nne ni kujiondoa au kupushi manii nje. Njia hii inamhusisha mwanaume kujiondoa kabla ya kufika kileleni ili kuzuia mbegu kuingia ukeni. Kuna uwezekano wa mbegu za kiume kutoka mapema kabla ya kujiondoa kikamilifu. Inahitaji udhibiti mkubwa na uangalifu wa mwanaume kwenye kutekeleza jambo hili. Uzazi wa mpango wa asili ni mbinu salama na ya kiafya ambayo inampa mwanamke udhibiti wa mwili wake. Kama unahitaji msaada wa kibinafsi, tunatoa ushauri wa moja kwa moja kupitia mazungumzo ya ana kwa ana au kwa kupiga simu. Wanawake wanaweza kuuliza maswali kuhusu changamoto za uzazi na kupokea mwongozo wa kitaalamu kutoka kwetu. Ushauri huu ni bure. Piga simu namba 07 48 29 41 13. Ndani ya NatureMed Supplies tumejikita katika kuhakikisha wanawake wanapata njia salama na za asili za kiafya kwenye kupanga uzazi bila kuathiri homoni zao au afya kwa ujumla. Lengo letu ni kuwawezesha wanawake kuwa na ufahamu juu ya miili yao, kupanga familia zao kwa uangalifu na kuimarisha afya zao kwa kutumia suluhisho la asili. Ikiwa unahitaji bidhaa za asili kwa ajili ya afya ya uzazi, wasiliana nasi kupitia namba 07 48 29 41 13. Bila shaka umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kuona video zetu pale tunapoziupload. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha zaidi kuhusu njia za uzazi wa mpango wa asili. Kumbuka, Naturemed Supplies inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Asante kwa kutazama, tutaonana tena kwenye video inayofuata.